Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, finally Edwin Sifuna ametolewa kama SG wa ODM and hii ni bad news kwa ODM cause kutoa Sifuna kwa chama cha ODM ni kama kupasua chama ama kufanya chama ikuwe dead completely, cause the only person alikuwa anashikilia chama cha ODM ilikuwa ni Edwin Sifuna after Raila Amolo Odinga amekufa. Remember, watu wengi walikuwa wanafuata ODM because of Raila Amolo Odinga, but Oburu Odinga amekuja and amefanya chama cha ODM kimekuwa na mchanganyiko sana to the extent that the ODM followers right now hawaamini Oburu Odinga and they have decided kwenda kila place ama kila mahali Edwin Sifuna ataenda, so itakuwa ni noma zaidi. So after kutolewa kwa position ya kuwa SG kwa chama cha ODM, the next thing maybe Edwin Sifuna atadecide kutoka kwa chama cha ODM kabisa and aim yake ni kuretain seat yake ya useneta Nairobi County, of which a lot of people watam back up, a lot of followers, young people wako ready ku back up Sifuna kwa sababu he is one of the leaders mwenye alikuwa ana defend young people during Gen Z maandamano ama demonstration in the year 2024. Huyu msee alikuwa anafightia young people. Kuna some clips zake zimekuwa zikisambaa, watu wakitry kuonyesha how good this person can be ama venye alikuwa anatetea young people wasipigwe risasi kwa streets. So the state of Kenya imedecide kupeana Jalas ama Jalang'o, MP of Lang'ata, akuwe kama senator come 2027, but the people of Nairobi, I'm sure hawako ready kuacha hiyo kiti ya useneta kwa mtu mwingine. They only want Sifuna cause Sifuna amekuwa akifightia watu sana. So Edwin Sifuna kuende aje ama kukuwe kubaya aje, I'm sure 2027 tukiwa hai atakuwa bado the senator of Nairobi cause a lot of people want to support him, mpaka opposition wana back up. Kuna day alikuwa hadi na kina Riggy G and Riggy G pia ana support Edwin Sifuna. So huyu ni msee mwenye already ashapendwa na watu and huyu msee sahii anaweza join chama yoyote na abebe followers wote kutoka chama cha ODM waende naye kwa the next government ama the next chama yenye ODM ni kama already ishatekwa na the state or maybe the government of Kenya, cause the way Oburu Odinga ana behave right now inaonyeshana tu ODM ishaenda kitambo and iko already kwa broad based government, and Oburu Odinga right now ndio kiongozi wa ODM, but a lot of people hawataki akuwe leader wa ODM cause they feel like he is not the right guy kuwa the leader ama kiongozi wa chama cha ODM.